Yo yo yo, kumekucha watu wangu. Story ya Liz na Oga Obinna bado inaendelea. Nakwambia au watatupakuria. Watupakuria mpaka yenye haina sukari. 'Cause yo, saizi sasa tuko kwa anko. So guys, ni kama kuna watu wenye wanamfikishia Oga Obinna story za Liz. Or like it's family members. Watu wa familia wanamfikishia maneno ya Liz. So naye Oga Obinna anachukua zile chat anakuja anaeka kwa wall yake. So people have really really responded to this chat na kusema kuwa Oga Obinna, yani wewe watu wanakuja kukuchatisha kila kitu na wewe unaleta kwa mtandao. Wanamwambia kuwa anataka Liz aonekane ni mbaya. And guys, mimi msiseme I'm team Liz. Sasa hapo mtu mwenye mnaweza kuniambia, mnaweza tu niambia niko team demo wa Facebook, but au wengine I'm just talking my mind, okay? So acheni tusiongee hiyo mambo sana, acheni twende moja kwa moja kwa comment section tuone watu wako na lipi la kusema. So kuna mmoja hapa anasema hii si chai tena ni makari, there is devil wa wateti. We, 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 we. Mang'au mang'au. Aha. Obinna acha kubeba makobra ukieka kwa nyumba. Siku moja utakuja kutarimeza vifaraga. We, wewe. Sasa hiyo nacho ni Kiswahili cha wapi? Na venye mi huona Obinna ni mjanja. How did he end up in all this trap? Anyway, love is blind. We, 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 we. Kweli, love is blind, love is blind. Guys, nilisikia akipeana ka story hapo akisema venye walipatana samaki samaki and the rest is history. Yo, ati hiyo siku tu ule mlembo alikuwa ameenda pale samaki samaki, alikuwa anataka wafanye kazi na Oga Obinna, na the moment alienda pale story ikachange. Guys, hata nilisikia Oga Obinna akisema kuwa hiyo kazi hawakufanya. I'm sorry guys, I have received a call. So ndio nilikuwa nawaambia Oga Obinna alinarrate akapeana story ya venye walipatana na huo msupa mwenye anajiita Liz. Eh? Akasema alienda pale samaki samaki na alikuwa wafanye kazi pamoja. But venye alifika pale Oga Obinna anasema ni kama alikorogewa kamote, hakujua venye kulienda. So maybe hata Liz saizi anasema ni kama alikorogewa kamote. Guys, acheni kuniokota. Unajua sometimes sisi kama binadamu ubaya wetu huwa tunaenda tu side moja. Hatutakangi kusikiza side mbili, unaona. So nyinyi mna support Oga Obinna cause Oga Obinna ashakuja amejiongea cause you know you love Oga Obinna, but the other side kama mpendi mtu hamtaki kumsikiza hata kidogo. I'm not team Liz, I'm not team Oga Obinna, I'm just talking, okay? Aya, so tuendelee tu tuone venye watu wako na lipi la kusema. Kama kuna mtu hajakuwa na weekend poa ni huyu mama Rizard. Guy, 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 guy. Yaani jamani, watu wengine sasa washaanza kumtukana Liz. Na watu si wako na makasiriko huku nje. The serious relationship yenye hufichwa kama mihandarati. Sahi tunavuta. Oh my God, yeah. Imagine hii relationship ili oh my God. Yani hata hatukuwahi sikia. Hatukuwahi sikia. Lakini let me tell you, unaona hao wanaume wenye wako huku mtandaoni ni welevu. Wanajua wanakula wamama wale wenye wako US. Hawezi sema hata saa hizi, hata Oga Obinna hata saa hizi akioa. My friend, msifikirie atakuja kuambia ameoa. Hata waambia, itabaki tu ni siri. Acha hivyo mnasema hata wao demo wa Facebook kuna harusi ati mtaniita. Itabaki ni siri hata akioa. Itabaki siri. Guys, mnaonanga Baba Talisha. Hey, mnafikiria Baba Talisha hana mtu. Lakini haezi waambia cause anajua kuna watu wenye wako huko nje wanampenda na wanamsupport. Na wakijua tu hivi ako na bibi ama ako na mwanamke, hiyo support yote kuisha. Hivyo ndio kunaendaga kwa mtandao. Ukiona watu wengi ati mtu ako 30s haja introduce mtu wake, unafikiria wako single?
Unafikiria wako single? My friend, wako na watu. Ni venye tu hawataki kuwaambia. Cause wanajua behind the scene, wale watu wenye wanawasupport in case wa introduce kwenu, wawaambie huyu ndio na date, hiyo msaada yenye walikuwa wanapata hawatapata tena. Watu wengine wataanza tu kumchukia bure. Hii ni mtandao, inakuanga hivyo. Wengi tulijua mambo ya huyo mama lakini tuliogopa kukuambia usitubroke. Oh my goodness. Aha, unasikia kuna watu walijua. But we knew this for a short time. Alikuachia Nax, sijui utazitoa aje. Jamani, we hapa kuna mtu mwenye anakaa kona maneno. Kuna mtu mwenye alikuwa anaona kucheza chini ya maji ndio wanaume. Ndio wanaume. Sahi amesoma. Alikuwa anasema ni kucheza chini. Saa hizi yuko hapa. Anatuambia mastori zote venye kulienda. Obinna mwenye utadate kwa umpost tufanye uchunguzi sisi DCI. Achana na hii story, pressure isikumalize cause we ni maajabu. Hapa sisi ndio serious relationship tutakoma. Aha, hakuna serious relationship. Aha, Obinna mi nataka tu kujua ulijuana na huyu mama wetu for how long before uanze kudate. Alisema mara that that, my friend. Alisema ilikuwa mara that that. Acha tuone watu wana reply nini kwa hii comment. Hawakujuana for long. Alisema ni friend yake alimconnect na Liz kibiashara, but first meeting hajui what happened. Alijipata ameanza kudate na hivyo ndivyo walianza kuishi. Mnasikia? Aha. Alafu relationship ya less than a year, mtu ashalipiwa deni ya 1.8 a. Mungu wa Liz should locate me. Obinna, please acha hii story. Utapatwa na pressure. Hey, imagine. Saizi anaitoa na episode, my friend. Ni episode 1, 2, 3, 4, 5, 6. Usiamini kila kitu, though kuna mwenye wanamchukia. Hii yako sasa imekuwa chang'aa. Nimelewa tayari. Na wewe next sema mwenye uko naye ndio upate receipts mapema. The kids were already not fearing her. Thank God. Ai, hao watoto acha nikuambie, hao watoto hata hakuna mwenye watafeel. Hakuna. Wewe unafikiria kuna mwenye watafeel? Hakuna mwenye watafeel. Au sasa labda wafeel tu mama zao. Hakuna mtu mwingine hata watafeel hao. Si hata demu wa Facebook, unakumbuka ile time demu wa Facebook walikuwa introduced kwa, walisema nini? Si hata wako wanamtaka. Walionyeshana hadharani hawamtaki. Sasa hata Liz, kama unajua wale ni watoto wakubwa, ni watoto wanaelewa. Ni watoto wanajua mama zao wako huko nje na hawakupata hiyo nafasi. So mtu mwingine tu akienda pale nakwambia atapata shida, na ndio maana namwambianga demu wa Facebook, toka. Learn for your life, my dear. Learn for your life cause yo. Hey, pale ukienda nakwambia kitakuramba. Tu stress natuo. Hey, tutakuwa twa kila siku. Namesake Mwende. Why? I'm grateful to God. He saved you. Wow. Huyu angeua Oga the top. Sasa watoto wangebaki na nani? Guy. Ati huyu angeua Oga the top. Sasa watoto wangebaki na nani? Woi, Jehova Ngai.
Acheni niachie hapo. Huyu amenichekesha. Jesus Christ of Nazareth. Comment nazo jamani. Okay, bye bye. Take care guys. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, good people.